Ya, kwa hiyo naitwa Dr. Mwanyika. Kama leo ni mara ya kwanza kuweza kutembelea chaneli yangu, ni vizuri kuweza kusubscribe hapo chini ili uweze kuendelea kupata update mbalimbali kuhusiana na masuala ya afya. Sasa kuna swali ambalo mojawapo ya mfuatiliaji wa YouTube aliweza kuniuliza kuhusiana na mimba ya miezi miwili, kwamba anataka kujua dalili za mimba ya miezi miwili. Sasa dalili za mimba ya miezi miwili mara nyingi sana zinafanana na dalili za mimba ya miezi mitatu. Kuna utofauti mdogo sana. Kwa mfano, mtu akiwa na mimba ya miezi mitatu, mama mjamzito anaweza kawa anaenda kukojoa mara kwa mara, ambayo inaweza ikawa tofauti kidogo na ile mimba ya miezi miwili ambayo mama mjamzito, na kuna wengine wanaweza kaanzia miezi miwili, lakini wengi wao wanaanzia kuanzia miezi mitatu kwenda juu. Sasa kuna zile dalili kwa mfano mama kupata kiungulia, lakini pia mabadiliko yale ya homoni, mama atakuwa na hali zile za constipation, kwa maana kwamba choo kinakuwa kigumu, lakini pia kunakuwa na mabadiliko ya mood ya mama mjamzito. Haya ni sawa tu, lakini pia na ile hali ya kuamka asubuhi anatapika na kuwa na kichefuchefu, kutokupenda kula, kubadilika kwa harufu na vitu kama hivyo vinakuwa vinafanana na ile mimba ya miezi mitatu. Kwa hiyo ni vizuri kama utakuwa na swali au kama hujanielewa, basi unaweza hapa juu kuna suggestion nakuja, unaweza uka click hiyo suggestion hapo juu, lakini pia ukaenda kwenye dalili za mimba ya miezi mitatu. Kwa hiyo hapo utaweza kujua kwamba kuna dalili gani ambazo zinatokea. Kwa hiyo kwa mwezi mmoja mpaka miezi mitatu dalili zake mara nyingi zinakuwa zinafanana. Kwa hiyo karibu sana, usahau kusubscribe. Lakini pia kama utakuwa na swali na mimba yako ina miezi miwili unapata changamoto kwa mfano zile za kutokwa na damu ambazo zinaweza kuwa ni kawaida au mimba imeshaharibika. Kama tulisema kwamba lile kondo la nyuma linapoenda kushika kwenye mfuko wa uzazi, mama mjamzito anaweza akawa anapata zile siku zake, kwenye zile siku zake anaona kunakuwa na damu inatoka, lakini ni kiasi kidogo sana cha damu, sio kikubwa kulinganisha na akiwa kwenye siku zake zile za kawaida. Kwa kama utakuwa unapata changamoto, unaweza kuniuliza swali na mimi nitakuwa tayari kujibu. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, lakini usisahau kushare.